Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala kulli hal. Wassalatu wassalamu bila inqita'i ala nabiyil huda wa rahma sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami Sheikh Hassan huwa anapenda kutaja ile itifaki fulani, mheshimiwa fulani, shehe fulani, lakini kwa tafsiri niliyokuwa nayo huogopa, naweza naona mwenyewe namtaja mtu kumbe ndo nambomoa. Sasa niridhie kwamba anatambua uwepo wenu wote na nakiri nafasi na ridhi zenu na nafasi zenu. Jambo lilopewa ni kubwa, hususan baada ya kuwa aliyotangulia kusema ni mkubwa, mzee wangu, mwalimu wangu, kipenzi changu, lakini pia hudhuri yenyewe ni kubwa, na maneno mara nyingi hupenda kusema ni ile kuchunga kawaida na ukweli kwamba ukiitwa katika hadhara kama hizi na ukakubali ukajitolea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kufika na ukafika, wewe ni mtumishi wa pale. Lengo waliokuita ni kupendezesha shughuli yako. Basi hata ukiwa ni mwenye kuharibu haribu kusema wao wanaona hicho kuharibu kwako ndio kupendeza kwenyewe. Sasa ukikataa utawaudhi. Kwa hiyo tasimama kwa hiyo. Alhubbu sa'bun fala ta'bath biqabilihi warubama qatalatka alhaqu walbatil. Wanachuoni wanasema kupenda ni kitu kigumu, kikali, sio mchezo. Na ukisikia mtu anapenda usimfanyie istihzai, kwa sababu kupenda kunapelekea kuua. Wengi washakufa walifuatiliwa au kujulikana sababu ya kufa kwao, lakini kumbe ni kupenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuwauliza watu maisha ya kawaida. Pia kuna wakati alikuwa akiwauliza watu, unapenda nini? Unapenda nini? Kwa nini alikuwa akifanya kazi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu kama alivyosema mzee wangu, kupenda ndio maisha, kupenda ndio dini, kupenda ndio kila kitu. Mapenzi ya mtu ndio sababu ya kuingia kwake peponi, au kupenda kwake ndio sababu ya kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atufanye sisi katika waja wake wema tuingie peponi. Wanachuoni wanazungumzia hili jambo, kupenda na kupendana. La tatahaqqaqu al-mahabba hata yaqula ahadu lil-akhar ya ana. Sasa mapenzi hayahakikishiki kati ya wawili kwa kusema tu mimi nakupenda Mustafa, nakupenda Walid, la, mpaka ifikie nafasi na daraja ya juu pia ya kubadilishana majina. Mimi nakupenda, unamwambia Muharram, nakupenda Walid, kwa maana wewe ndio mimi, mimi ndio wewe. Hii ni nafasi ya juu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatia katika ramani na kusomwa watu wa Madina kwa sababu ya mapenzi. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, akaweka wazi yuhibbuna man hajara ilayhi. Piga mstari hapo, wanawapenda watu waliohamia kwao kama anavyopenda Sheikh Abuubakar. Babangu wakati ananifundisha hii yuhibbuna man hajara ilayhi, alinipa kisa akanambia insaha wa ila yasih, lakini kichukue. Na mimi naona kwa sehemu hii niseme, kinachekesha kidogo, lakini kinatoa siri na ukweli wa mapenzi. Nasema kule kwetu Sheikh anajua, kuna sehemu inaitwa njia panda ya Kisele Kupangana pale kulikuwa na nyumba moja tu barabarani, Lakini ile ni sehemu na kituo cha kwenda mji wa ndani. Sasa siku moja yule bwana alipokea mgeni karibu na magharibi, karibu bwana za huko salama. Watu wale wa zamani walikuwa wakarimu, hakumuuliza sana unatoka wapi, watoto vipi. Kitu cha kwanza kuona amfanyie karamu kirakwaifu, amtie nguvu, kisha amuulize hali yake na unakwenda wapi. Sasa anasema hapa ndo kuna tafsiri, sema akaanza kumwandalia chakula, kumtafuta kijana amwekee chakula. Ada ya kule chakula huja mwisho, kwanza kupelekewa maji ya kunawa mkono. Kijana aliweka kibakuli cha maji ya mkono, anarudi ndani kwa maana ya kuchukua kinachofuata, mara nyingi huwa mchuzi. Analeta mchuzi, anakuta maji yashanywewa, yale maji ya kunawa mgeni kanywa. Ikabidi sasa kazi iongezeke, akaweka mchuzi, kaenda na bakuli la maji. Kule jikoni kakuta umeandaliwa wali. Sasa vipi, mbona umeleta hii? Kakosa kesha kunywa mgeni. Basi mpelekee chakula, maji yatakuja. Anafika anakuta mchuzi umenywewa. Kazi imeongezeka, karudi na bakuli la mchuzi, analeta wali. Anarudi na wali umeliwa, maji yamenawiwa mwisho. Sasa maskini wale watu wa kijijini hawana kingine tena. Akaambiwa baba mwenye nyumba hali iliyotokea, sasa Mwenyezi Mungu atatusamehe. Sasa lakini kishakula, japokuwa amekula ikhtalafi mawazini, cha mbele kaweka nyuma, cha nyuma kaweka mbele, lakini ndio ikaanza story. Nani mwenzangu, unaitwa nani, unatoka wapi? Au mimi natoka Dar es Salaam. Unakwenda wapi sasa hizi? Ndio bwana, mimi nakwenda kijiji kifuatacho. Kwa wakati huu utaliwa na simu, pumzika hapo, lakini kesho asubuhi tutampa kijana twende. Sasa hizi barabara haiko salama, njia za mapori. Basi kapumzika. Kaingia ndani, anaongea na mkewe. Mkewe anamwambia mumewe, umemuuliza anakwenda kufanya nini huko? Sasa nimesahau. Karudi kaanza sio kidogo, lakini lengo la kwenda huko sasa mimi nakwenda kwa fundi kule kwetu, lugha ya fundi kwa bibi anaitwa fundi. Tatizo lako nini? Tatizo langu mimi siwezi kula, yaani sina uwezo wa kula, kwa hiyo naenda kuongeza kasi ya kula. Anambia bwana, mke wangu bwana anakwenda kuongeza kasi ya kula vile, nenda kamuuliza tarudi lini, maanake lazima aje kutestia hapa. Akirudi lazima afanye majaribio. Watu wa Madina hawakuwa na hili, kwa sababu wale mtu na mkeo walihama, alimwambia mimi nitarudi Alhamisi, akamwambia sisi tutaondoka, tutarudi Alhamisi ijayo, ili akirudi awakose. Watu wa Madina hawakuwa hivyo, yuhibbuna man hajara ilayhi, pazuri mbele, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mungu akamaliza, waman yuqa shuha nafsihi faulaika hum al-muflihun, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Sisi wote tunataka tuwe muflihun. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutie katika daraja ya muflihin.
Amin.
Daraja yake moja ni kupendana na mtu kukikataa choyo